Sana mchungaji, sababu tulipotuma kijana yetu Mwangi tupate nafasi ya kuja kushiriki ibada hapa, tuweze kuwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu tukianza safari hii, ulikubali na hukutufukuza. Na sisi tukasema hatutafanya yale ambayo yatafanya wewe ukashifiwe na mamlaka ya nchi. Tutakuja kwa heshima, tuwasalimie, tuwajulishe viongozi wenye tuko nao, alafu tukitoka hapo tutembelee majirani hapa, tuongee na wao huko nje na tubarikiwe. Si hapo namna hiyo? Ile kikosi iko hapa, niko na kikosi kubwa sana, na ninaomba wale ambao watapata nafasi hapa ndani ya kanisa tusalimiane. Tumetengeneza mahali pa kuongea kule nje, si hapo ni sawa? Mchungaji, wale watu nimekuja nao hapa ni wafuasi wakuu kutoka ngazi ya juu kabisa mpaka ya hapa mashinani wa chama cha DCP. Chama gani? Ile chama ya kusikiza nini? Mnajua chama ya kusikiza ground? Hawa ndio washikadau kamili ambao wako hapa, tukianza na mkuu wetu kabisa kutoka kule juu, Deputy Secretary General atapata nafasi ya kuongea. Mheshimiwa Ole Kamwaro tuko naye hapa, wengi hawamjui, leo watapata nafasi ya kumuona. Tuko na regional coordinators, tuko na members of parliament ambao wanataka viti kwa constituency tofauti tofauti, tuko na wale ward reps ambao wanataka viti vya MCA wako hapa, na pia tuko na ofisi yetu kuu ya DCP Nakuru County. Pia tunawapa nafasi ya kusimama muwaone, sababu tunaanza harakati ya kuandikisha wanachama. Tunataka kabla IEBC waanze, sisi tutakuwa tumeanza. Na tunawaomba kwa heshima sana muingie katika chama chetu, chama cha kuheshimu watu, chama kitakachokuwa na mwongozo mzuri wa kutetea haki za raia, chama ambacho kitalinda haki ya watoto wetu, afya yetu, shule yetu na usalama wetu katika taifa hili. Tunakubaliana hiyo? Si mnikubalie tu niulize wale ambao wanawakilisha ofisi wakiongozwa na yule mzee wetu tunamuita Simba Machinery, awasimamishe tu, awataje majina, alafu tuendelee. Si namna hiyo?